Kuna maisha unaweza ukayapitia, hakuna ndugu wala mtu yeyote ambaye atayatamani kuyaishi maisha hayo, na kuna wakati utatamani hata ndugu zako wangekuuliza umelalaje, umeamkaje. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza akakuuliza. Unaamua kupambana mwenyewe, kujituma katika maisha yako uweze kupata shilingi ili uweze kula na siku ipate kwenda. Utatamani upate ndugu hakushike mkono, hakuvushe kwenye dhoruba unalolipitia, lakini hakuna ndugu wala jamaa ambaye anaona thamani ya maisha yako. Hapo binadamu anakataga tamaa, anahisi Mungu hayuko pamoja na yeye. Chochote anaweza kufanya, kuua, kuvuta bangi na kadha wa kadha. Lakini yote haya yanatokea kwa sababu anapitia majaribu, akianguka hakuna anayemwambia pole. Anatamani angepata mtu amwambie pole, hayupo. Anainuka mwenyewe, anafikiria, anajiangalia, atazame, je, mwili wake hupo salama? Anaamua kunyanyua mzigo wake ili aanze safari. Katika maswaibu yote anayokutana nayo, hakuna mtu aliwahi kumwomba amsaidie mzigo wa matatizo yake. Lakini siku akipata, utasikia ndugu anakuja, mimi ndo yule ndugu wa kaka yako, mimi ndo yule ndugu wa mama.